Bwana we. Simama kwanza hapo.
Vipi kwema kweli?
Kwema, njoo kwanza.
Mbona naona kama tunatishana vipi?
Hatutishani. Mimi nimekuita tu ndugu yangu. Kwanza nilikuwa nakutafuta muda mrefu kwanza. Mimi nimekuona, nimekuwa kama ni bahati sana.
Funguka ndugu yangu, mbona unazunguka?
Sasa ndo nilikuwa nafunguka, afadhali umeniwahi. Ndo nakuja huko kwenye kufunguka sasa. Unajua bwana ndugu yangu, mimi nilikuwa nakutafuta muda mrefu unajua. Mke wangu, nimesikia habari kila napopita nasikia skendo unatembea na mke wangu. Yaani kila napokanyaga bwana yule nani yule mtukufu yule ana, unaona? Bwana wewe.
Mimi huyo natembea na mke wako.
Kumbe nani sasa? Nani sasa huyo? Ni wewe unatembea na mke wangu mimi. Hiyo habari hiyo bwana ndugu yangu. Tuje tukafikiana pabaya bwana ndugu yangu.
Yaani kwa hadhi gani alionayo mke wako hadi nitembee naye mimi?
Aha, kwa kazi gani? Kwa hiyo ina maana mtaa wote huu, mtaa wote wataongea vitu vya uongo.
Mimi nakwambia hivi, kwanza mke wako hana hadhi ya kutembea na mimi yule. Ha?
Hana hazi?
Ya kutembea na mimi.
Sawa, hana hazi ya kutembea na wewe.
Unaona?
Lakini kwa hiyo vitu wanaposema watu ni wanadanganya, si ndio?
Sasa unasikia vitu watu wanasema tu, unasikia, yani unasikia, hujaona unasikia. Unaona? Eh? HB kama mimi nitembee na mke wako. Kwa lipi yani? Eh?
Ila mimi nitajua tu.
Yaani katika wake na wewe utasema na mke.
Mke wangu yule.
Eh. Kweli mke wa kuja kunisimamisha mimi hapo na nivimbishia mke unatembea na mke wangu yule. Yaani cha kwanza umenizalilisha yani. Unaona? Yaani mimi kweli wa kutembea na mke wako mimi. Yaani mke wako kwa hadhi gani alionayo hadi mimi nitembea naye mimi?
Tatizo watu wanasema hivyo, sawa ndugu yangu? Sio mimi nimekudhalilisha. Kwa sababu nasikia watu wanasema kwamba yule nani anatembea kila mtu. Kwa hiyo ina maana watu wote watadanganya ndugu yangu.
Sasa unasikia hujaona, unasikia, unaona? Eh? Yaani kwanza, yani katika vitu, yani katika siku zote leo ndio umeongea pumba kabisa yani. Unaona?
Kwa hiyo mimi wakuongea pumba.
Yaani umeongea pumba.
Kwa hiyo mke wangu mimi simpendi, si ndio? Mke wangu mimi nampenda, ndio maana nimesikia hiyo habari nikasema sikali kimya, nimekuita hapa, nimekuja kukwambia. Kwa hiyo na mimi naongea pumba vipi sasa? Wewe ungekopo wewe ungekubali?
Hana hadhi ya kutembea na mimi yule. Unaona? HB kama mimi, eh? Kifua kama CR7. Mimi wa kutembea na mke wako. Eh? Hiki kifua sio cha kulalia mtoto kama yule pale bwana. Unaona?
Sawa, lakini mimi nitakuja tu kujua, lakini nitafanya jambo litakuja kukutokea puani. Yaani litakuja sawa, wewe unakataa, litakuja kumtokea huyo mtu anayetembea na mke wangu mimi. Naomba mchanga huu. Litakuja kumtokea puani. Sawa?
Unaanza mchanga au si? Siku nyingine angalia vitu vya kunisimamisha hapo kuniambia.
Ndio nakwambia tu ndugu yangu.
Wewe vipi?
Nimekupa taarifa bwana.
Bwana acha na hapo.
Ah, kweli kuna upepo.
Mimi kuna joto.
Ndani hakukaliki.
Hapa kuna upepo mzuri.
Ah.
Niambie.
Najua bwana. Hivi vitu bwana. Kote. Yenyewe ndo haya. Dola kama hapa ndo unatakiwa. Vipi lakini jamaa anarudi saa ngapi?
Yule boya?
Eh.
Hata sijui, namba hata sirudi.
Yule bwege nimekutana naye huko kanichimba mkwala kweli.
We.
Kanichimba biti.
We.
Mimi mwenyewe nikamwambia, "Oh, mimi mwenyewe sichimbiki biti." Mbona alinywea mwenyewe na mimi nikamkazia.
Nikamkaza.
Na mimi nikamchimba biti, nikamchimba biti, nikamchimba biti, nikamchimba biti, nikamchimba biti kudadeki. We, mwenyewe kanywea tu.
Sasa unagombana na mwenye mali? Wewe ungetaka tuwe mpole.
Hata ningejishusha mimi ningegongeka mingumi pale.
Na ungepigwa ngumi wewe nyingi wewe na mateke juu.
Ah. Mimi mwenyewe nilivimba. Afu nikawa nimefungua hivi na vishikizo hivi nimefungua.
Eh? We.
Alivyoona kidali tu mwenyewe akaogopa baba. Ah wewe. Sitaka kuonyesha udhaifu.
Unanipa raha wewe, umenifurahisha wewe. Ungemtia mikwenzi yule kama yote, ungemzaba zaba hata kidogo. Nakufuatafuata nini? Unakuwa anakudai.
Njiani anasimamisha njiani eti ananani.
Anakusemeshaje njiani sasa? Umekucha.
We.
Ah.
Eh?
Niambie.
Wangu.
Ndio nilikuwa nakuja nikupigie simu hivi.
Wewe, nilikwambia aje muda ule?
Ule muda kweli uliniambia. Si unajua tena nilikuwa ndo ile nakuja hapa nikupigie simu.
Mbona kama sikuelewi sana.
Karibu tukae kijana.
Tukae tena. Mimi nikae. Kwanza kitu gani hapa kinaendelea? Nataka nijue yani kitu gani kinaendelea.
Mimi nilikuwa nakuja hapa nikupigie simu tu. Tuongee kwa sababu muda ule uliongea sikukuelewa vizuri. Kwa hiyo nikawa hebu ngoja nikamsikilize yule jamaa alikuwa anaongea kitu gani yani, ndio nikawa nimekuja.
Nani?
Unaona?
Yaani umekuja hapa ili unipigie simu. Ina maana
Yaani nimekuja ili nikupigie simu ili tuongee vizuri. Nijue unaongea kitu gani yani.
kwa hiyo ina maana wewe ulishindwa kunipigia huko ulipokuwa huko. Ina maana mpaka uje karibu na mke wangu, unaona? Ndio unipigie simu. Hiyo simu gani hiyo ndugu yangu? Ya wapi hiyo? Madeni wapi?
Unajua tena huko mtandao ulikuwa ushiki, kwa hiyo nilipofika hapa mtandao ndio umeshika.
Ah, kwa hiyo sasa hapa ndo unashika sasa vizuri.
Yaani hapa mtandao ndio unashika, unaona?
Kwa mke wangu, karibu na mke wangu, si ndio?
Sasa huko wewe unazungumzia wewe. Yaani huko kote nimetembea, ni kila nikipiga simu inafeli mtandao. Lakini nilipofika hapa tu mtandao ukaona mtandao huo uko full, unaona?
Bwana sikiliza ndugu yangu. Bwana sikiliza ndugu yangu. Mimi nilichokuwa nakwambia ni kitu cha kweli. Unaona? Si umeona sasa? Sasa sikiliza. Wewe inabidi twende
Oa.
Mwa.
twende ndani, twende ndani.
Jamani mwa.
Twende. Wewe nimwache nini? Nimwache nini? Na unasemaje? Unasemaje? Na nakwambiaje? Twende wewe. Sasa umeona huyu kakimbia, sasa wewe inabidi twende ndani. Wewe twende ndani sasa sikiliza.
Oa.